Kutumaliza.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maandamano ambayo yanaongozwa na vijana wa Generation Z hatimaye yameanza rasmi hapa nchini Kenya, na asubuhi ya leo tulianza kushuhudia maandamano kule Kisumu ambapo waandamanaji wa Generation Z waliweza kujitokeza kwa wingi, na pia hapa jijini Nairobi, mtazamaji wangu, vijana sasa hivi wako wengi kila kona wakiendelea kuandamana kupinga utawala huu wa William Samoei Ruto pamoja na serikali yake, na pia kupinga ule mswada wa fedha wa William Samoei Ruto wa mwaka wa 2024 2025. Licha na kuwa William Samoei Ruto alikataa kusaini ule mswada na kurudisha kwenye bunge la kitaifa ili ukaweze kufanyiwa marekebisho, hawa vijana wa Generation Z inaonekana ya kwamba bado hawajafurahishwa na ile finance bill, na sasa wanataka ile finance bill iweze kutolewa kabisa, isifanyiwe zile amendment ama yale marekebisho, ndiposa tena ipelekwe kwa William Samoei Ruto ikaweze kutiwa sahihi. Kwa hivyo hawa vijana siku ya leo ambao wamejitokeza kutoka sehemu tofauti hapa nchini Kenya, haswa miji mikuu kama Mombasa, Nairobi, kule Eldoret, Kisumu, Migori, Kisii, ukienda kule Nakuru, mtazamaji wangu, sasa hivi maofisa wa usalama wamefika kabisa, wanajeshi, polisi wa kawaida wameweza kuwa deployed ili kuhakikisha kwamba wanazuia wale waandamanaji wasije wakaingia haswa katika zile Statehouse ama ikulu za government ambazo ziko kule Mombasa, kule Nakuru, kule Kisumu. Sasa hivi mtazamaji wangu, zile barabara zote ambazo zinaelekea maeneo kama hayo zimeweza kuwa deployed na wanajeshi na pia wanapolisi ili kuhakikisha kwamba zile ikulu ama mali ya serikali iko hali nzuri, kwa sababu hao waandamanaji cha kwanza kabisa wanasema they are going to occupy Statehouse hapa jijini Nairobi, wanataka kuandamana hadi pale Statehouse, mtazamaji wangu. Kwa hivyo siku ya leo hapa bado maandamano ni makali sana, kwa sababu kama pale CBD tayari kuna fujo ambayo imeweza kutokea baada ya maofisa wa usalama kuanza kuwatupia wale waandamanaji tear gas, kusababisha hali ya wasiwasi pale jijini CBD, ambapo sasa hivi mtazamaji wangu, biashara mingi zimeweza kufungwa kwa sababu Wakenya wengi wanahofia biashara zao zinaweza kaporwa na watu ambao wako ndani ya hao waandamanaji ambao wanajifanya ni waandamanaji wa amani, lakini kumbe wao wako na nia tofauti, wanataka ama wako na nia ya kuingia katika biashara za watu na kuvuruga. Lakini mtazamaji wangu, wanabiashara hapa siku ya leo wamehakikisha kwamba wamefunga biashara zao hadi hali ya maandamano iweze kutulia, ama maandamano ya siku ya leo yaweze kutulia, kwa sababu katika maandamano ambayo yaliyopita, mtazamaji wangu, tuliweza kushuhudia vile ambavyo mali za watu ziliweza kuporwa na baadhi ya waandamanaji ama watu ambao walikuwa ndani ya waandamanaji walianza kuiba mali za watu kutoka kwa maduka na sehemu zingine tofauti. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa jijini Nairobi na pia sehemu zingine tofauti, haswa kule Mombasa. Mtazamaji wangu, pia maandamano yameanza rasmi na ni makali, kuna watu wengi. Ni maandamano ambayo yamehudhuriwa na vijana wa Generation Z, vijana ambao wanaendelea kusema kwamba wamechoshwa kabisa na hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa ni muongo. William Samoei Ruto amekuwa akiwadanganya kwa muda mrefu, na sasa wamekuja kufunguka macho kwa sababu yale mambo ambayo wazazi wao hawangeweza kutetea, sasa wao wamejitokeza na watahakikisha kwamba wanaongozwa na viongozi ambao wanajali maslahi yao, kwa sababu hawatoruhusu tena viongozi wa kisiasa waendelee kufanya mambo ambayo ni ya kupendelea tu kwa upande wao, ilhali mwananchi wa kawaida anaendelea kuumia. Kwanza kabisa ile finance bill, mtazamaji wangu, ilikuwa inakuja na mambo mengi ambayo yalikuwa tu ni ya kumuumiza mwananchi wa kawaida. Taxes zilikuwa zimeongezwa mingi sana, na sasa hivi wale wabunge ambao waliweza kuvote kuunga mkono ule mswada wa fedha, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umekuwa ukiona kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ambao wameweza kutembelewa katika maeneo yao ambayo wanaishi, tukianza na mheshimiwa ama kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Katika maandamano ya awali, waandamanaji waliweza kwenda hadi kwenye nyumbani kwake, wakaweza kuharibu mali, wakachoma. Sio hapo kwa Kimani Ichung'wah peke yake, pia kule kwa Kimani Kuria walifika, mali mingi iliweza kuharibiwa, mtazamaji wangu. Pia kule Eldoret kuna sehemu ya burudani ya mmoja wa wabunge wa UDA ambayo iliweza kuporwa vinywaji vya bei ghali sana. Kwa hivyo haya maandamano, mtazamaji wangu, ni maandamano ambayo yamekuja na fujo, ili hali pia polisi nao kwa upande mwingine wanajitahidi sana ili kuhakikisha kwamba haya maandamano ni ya amani, kwa sababu mtazamaji wangu, katika haya maandamano pia kuna watu ambao wako na nia tofauti, wako na nia ya kutaka kufanya uhalifu kwa kupora mali za watu, kuharibu, na hao ndio haswa target ya hao maofisa wa usalama ambao unawaona huku wakiendelea kulinda usalama. Kwa sababu mtazamaji wangu, maandamano ni ya amani kabisa ambayo yanaongozwa na hawa Generation Z, lakini kuna watu ambao wanachukua advantage, wanataka kuharibu mali za watu, jambo ambalo ni mbaya sana, kwa sababu hapo jana ripoti iliweza kutoka ikisema kwamba wanabiashara pale jijini Nairobi CBD wameweza kupoteza zaidi ya mali ambayo inakadiriwa kuwa ni ya shilingi milioni 3, mtazamaji wangu, kutokana na yale maandamano tu kidogo ambayo yalikuwa yamefanyika hapo awali, mtazamaji wangu. Na kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali ni kwamba wabunge ambao waliweza kuunga huu mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025 wamekuwa wakipokelewa vibaya sana na Wakenya wameanza kuwa reject. Hata wengine, mtazamaji wangu, tumeona vile ambavyo imekuwa ni vigumu kwao kuaddress Wakenya kutoka kwenye yale maeneo bunge yao, kwa sababu Wakenya wamesema kwamba hawa wabunge waliweza kuwasaliti na hawako tayari kuwasikiza tena. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu wao kuweza kuchaguliwa pale mwaka wa 2027, kwa sababu iwapo watarudi tena kuitisha kura, mtazamaji wangu, wale Wakenya hawako tayari kabisa kuchagua viongozi ambao waliweza kuwasaliti kwa kuunga mkono ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kwa sasa hivyo ndio hali ilivyo, na tayari kule Kisumu, mtazamaji wangu, barabara imeweza kufungwa hapa Waiyaki Way jijini Nairobi. Sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yanashuhudiwa, kwa sababu wanapolisi hapa wanalazimika waweze kutupa vile vitoa machozi ili kuhakikisha kwamba wana control huu umati wa watu ambao wanaandamana wakiwa na nia moja tu ya kuelekea hadi Statehouse, wakiimba na kusema kwamba Ruto must go, Ruto must go, na pia wanasema ya kwamba wanataka ile finance bill iweze kuwa rejected kabisa, hawataki ifanyiwe any amendment. Kwa hivyo mtazamaji wangu, itaendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka sehemu tofauti. Pia kule Eldoret, mtazamaji wangu, hali siku ya leo imetulia, sio kama ilivyoshuhudiwa maandamano ambayo yalikuwa yamepita awali ya wiki iliyopita. Tuliona maandamano yalikuwa ni makali sana mpaka wakachoma sehemu tofauti, ikiwemo ofisi za serikali ziliweza kuchoma, ofisi za kaunti pia ziliweza kuchoma kule Eldoret. Lakini siku ya leo bado maandamano ni ya amani na hatujaweza kushuhudia visa vyovyote vya uhalifu kutoka kule Eldoret. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, kushare, kulike na comment, ndiposa huwa wa kwanza kabisa kupata hizi ripoti punde tunapozichapisha.